الله علي الذات، عظيم الصفات، سمي السمات، كبير الشان، جليل القدر، رفيع الذكر، مطاع الأمر، جلي البرهان، فخيم الاسم، عزيز العلم، وسيع الحلم، كثير الغفران، جميل الثناء، جزيل العطاء، مجيب الدعاء، أمين الإحسان، سريع الحساب، شديد العذاب، شديد العقاب، عليم الأذاب، علي برهان. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الخلق والأمر، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الأسود والأحمر، المنعوت بشرع الصدر ورفع الذكر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة العرب الأربعة وخير الخلائق بعد الأنبياء. أما بعد، فيا أيها الناس وحدوا الله فإن التوحيد رأس الطاعات، واتقوا الله فإن التقوى ملاك الحسنات، وعليكم بالسنة فإن السنة تهدي إلى الطاعة، ومن أطاع الله ورسوله فقد رشد واهتدى. وإياكم والبدعة فإن البدعة تهدي إلى المعصية، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. وعليكم بالصدق فإن الصدق ينجي والكذب يهلك، فإن الصدق طمأنينة والكذب ريحة والكذب ريبة. وعليكم بالإحسان فإن الله يحب المحسنين، ولا تقنطوا من رحمة الله فإنه أرحم الراحمين. ولا تحبوا الدنيا فتكونوا من الخاسرين. ألا وإن نفسا لن تموت حتى تستكمل رزقها، فاتقوا الله وأجملوا في الطلب وتوكلوا عليه فإن الله يحب المتوكلين. وادعوه ربكم إنه مجيب الداعين، واستغفروه يمددكم بأموال وبنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخلين. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله الذي أنزل على عبيده أحسن كتب نظاما، وأفسهها كلاما، وأبينها حلالا وحراما، محكم البيان، ظاهر البرهان، مخذوف من الزيادة والنقصان، فيه وعد ووعيد وتخويف وتهديد، لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. وبعد، لقد أقفت أمامكم ولست بخيركم، بل كي أذاكر نفسي وأنفسكم وأفيدكم بما أفاداني الله. Nichukue fursa hii ndugu zangu Waislamu kwa mara ya pili tena kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama kama tulivyoeleza khutba iliyopita, khutba yetu leo itaendana sawa bin sawia na hadithi ya Mtume inayosema sallallahu alaihi wasallam, ad-dinu almar'i li sahibihi, dini ya mtu ipo kwa rafiki yake, na kila mmoja wetu Amtizame nani anaweza akamfanya rafiki. Kuja hadithi hii, mmoja kati ya sahaba wa Mtume Muhammad aliomba dua hii: ya Rabbi, naomba unipe rafiki ambaye nikipata zalal, nikienda vibaya, nikikosea, asinicheke na kunibeza, anirudishe katika mstari. Lakini pia nikipatia asinihusudu. Dini ya mtu ipo kwa rafiki yake. Mtizame hivi sasa ni nani rafiki yako. Ujahili na ubaya unaangamiza mara nyingine kuliko wema. Wakipatikana madaktari 100 wakampima mgonjwa, madaktari 99 wakisema huyu ana AIDS, ana HIV, lakini daktari mmoja akaona wema akasema la, afya yake ni mzuri, wala hawashughuliki naye. Watamwambia kapime upya, sote tumemuona huyu ni mbovu, we useme mzima, uzima hata utoa wapi? Lakini bilaks, kinyume chake, mgonjwa apimwe na madaktari 99 wamuone yuko safi, alafu mmoja akasema nimemuona ana virus, virusun, ana wadudu wa ukimwi. Ukijua ubaya una nguvu yake, basi wote wataanza upya. Hawawezi kusema si tumemuona yuko safi, wewe umuone hivi. Wataanza upya vipimo vyao. Kwa hiyo na wewe rafiki mbaya anaambukiza mabaya haraka sana. Kuna watu wengi wameharibikiwa mambo yao kwa sababu ya kuwapata marafiki wabaya, pengine ni kwa sababu ya zawaji, kuoa au kuandamana tu basi khalas. Wa yauma ya'adhu dhalimu ala yadayhi. Aya hii katika Suratu Furqani ukiisoma mpaka mwisho wake, yuko mtu aliupata Uislamu akawa Muislamu akamkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini baadaye akakutana na sahibu yake akamwambia, ala, na wewe umekuwa Muislamu? Ambia naam. Ambia kuanzia leo sizungumzi na wewe, sitembei na wewe kabisa mpaka utoke katika dini ya Muhammad, na si kutoka ufanye kitu ambacho kitamkera, kisafishe moyo wangu, tuendelee kupendana. Ukifanya hivyo, jamba la ala jambi, urafiki wetu utaendelea. Huyu bwana akamwambia yule ndugu yake, kuanzia sasa hivi mimi ni murtad, shartad. Akamwambia haitoshi, ndio ushakuwa Muislamu, ushampa jina, ushamfurahisha, haitoshi. Akamwambia basi nitamkera Muhammad. Siku tatu hakupiga mswaki. Akamtafuta Mtume, alipomwona akawa anamjongelea, akamtemea usoni Mtume mate yake ambayo Mwenyezi Mungu hurima alaihi dhubab, mbu, nzi wameharamishiwa kutua juu ya ngozi ya Mtume. Ndio mate kama haya yatafika, hayakumsibu mate haya, kaja upepo ukayazuia, yalikuwa yananuka kama mzoga. Kavunja heshima ya Mtume kumridhisha rafiki yake, kamtoa katika dini. Ikaja aya hii, wa yauma ya'adhu dhalimu ala yadayhi, siku atakapouma kidole mtu dhalim, yule aliyoidhulumu nafsi yake, siku hiyo ya majuto atakapong'ata kidole chake, yaqul, akisema ya laitani takhadhtu ma'a rasuli sabila, e raiti mimi ningelishika njia aliyokuja nayo Mtume Muhammad. Ya wailata, ole wangu mimi, laitani lamma attakhidh fulanan khalila, nisingelimfanya mtu fulani ni rafiki yangu badala ya Muhammad. Laqad adallani, hakika amenipoteza mimi, ani dhikri baada idh jaani, baada ya dhikri ya Mwenyezi Mungu, baada ya kunijia mimi, na dhikri yenyewe mletaji wake ni Mtume Muhammad. Wa kana shaitanu lilinsani khadhula, na shetani kwa njia zote anamdhalilisha mwanadamu, kumwekea hijab, kumwekea pazia asimfate Mtume Muhammad. Huu ni urafiki tu. Rafiki kamtoa mwenziwe katika dini na kapata hasara iliyokuwa kubwa kabisa.
Rafiki yako wewe ni nani? Watambue marafiki hawa ambao kwa hakika hatuwezi kuwasimulia wote. Ala rasihi, wa kwanza kabisa, kuna rafiki ambaye ukiwa naye elimu kwako wewe itakuwa kituo cha polisi, hutosoma, utabakia mgonjwa. Na kaida inasema alilmu mundhu lahadi, mundhu lmahdi ila lahadi. Elimu itakiwa watu wawe nayo tokea siku ya kuzaliwa usome mpaka siku unaingizwa mwanandani pale, ndo kusoma hakuna. La utla fil ilm, hakuna likizo katika masala ya elimu. Tutembee nchi za wenzetu kama USA, UK, Thailand, China, kule hakuna kuzurura kabisa. Kuna jela za watoto, kuna jela za wazee, lakini jela zao mzee akizurura anakamatwa, anapelekwa skuli. Kusoma ni siku zote. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam nubia biiqra, alipewa utume kwa kuambiwa soma na bila kuambiwa asome nini. Chochote kinachofaa kusoma soma, Muislamu. Hata elimu kama ni mbaya, kule kuijua kwake ni bora kuliko kuto kuijua. Ukiwa hujui baadhi ya mambo unakuwa mtumwa wewe. Utakuwa mtumwa wa daktari kwa sababu hujui udaktari. Utakuwa mtumwa wa Qur'ani kwa sababu hujui Qur'ani. Elimu, Mtume asema al-ilmu dhalat al-mu'min, elimu ni kipotewa cha Muislamu, popote atakapokipata huwa ahqqu biha, kwa thamani yoyote akiandame akifuata elimu. Sasa kuna baadhi ya marafiki ukiwa nayo wanakuambia hao waliosoma wako wapi? Wana kazi. Waone watu na mafaili yao na masters zao na PhD zao wanazunguka barabarani, na wengine wamekuwa makonda. Unasoma ili iweje? Tena anakuambia mali huwezi kupata muda wowote, lakini elimu unaweza ukapata. Kisha kuwa na mali unaweza ukasoma, lakini elimu muda wote ukitaka tu. Haya maneno si ya kweli. Elimu Waislamu, kuna marafiki ukiwa nao unasoma ili iweje? Unaenda naye madrasa, unaenda naye chuoni, anaenda chimbo, anaenda kujificha, anatoroka. Huyu hafai, huyu hafai. Ukiwa na rafiki kama huyu muogope kama ukoma. Baina mashariki na magharibi, si kila mtu anafaa kuandamana naye kabisa. Tumeona katika hadith, katika athar, Rasul alikuwa akipenda vitu vitatu. Juilat qurratu aini li fi sala. Cha mwanzo anapenda ibadati, kusali. Cha pili anapenda zawaji, ndoa. Cha tatu anapenda ajmal al-atur, anapenda a'la al-atur, perfume nzuri, mafuta mazuri. Shurahu wengine wanasema maana ya mafuta mazuri ni kwamba hapendi kukaa na watu wabaya, hapendi kukaa na watu wa ajabu. Hutakiwi ujisikie ujubu kujiona, lakini angalia mazingira yako basi, fanana na watu. Kwa hiyo rafiki wa mwanzo atakusababisha usipate elimu. Lakini kuna marafiki nambari mbili, ukiwa nao utaonekana kichaa, hata kama una akili timamu. Utaonekana hamnazo, muonekano wako, appearance yako, utaonekana huko sawa. Mtu ashatuhumiwa na kila ila na kila ubaya, hafai. Wewe umeshikamana naye. Mtizame Nabii Allah Musa alayhi wala nabiyina salatu wassalam, kwa bahati mbaya tu aliua mtu, fawakazahu Musa faqadha alayhi mayita, kaua mtu. Alipokuja kwa Jazari Firauni kumlingania, arsil maana bani Israil wala tuadhibuhum, nimekuja kuwakomboa bani Israili, mimi ni mtume. Cha mwanzo aliambia Musa, umefanya ulioyafanya, umeua mtu, umefanya kadha, umesahau wa anta minal kafirin, wewe si kafiri Musa. Angalia, ila jambo baya tu kapachikwa nalo Nabii Allah Musa. Si msafi wewe, wewe unataja mambo ya Mungu lini na lini, umesahau wewe muuaji Musa wewe. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ukiwa nao utaonekana wewe ni kichaa, hata kama una akili timamu. Paka mafuta mazuri, kaa mbali na watu wa sampuli hii. Rafiki nambari tatu, kuna marafiki ukiwa nao wallahi utakuwa mtu wa madeni mpaka unaingia kaburini. Future yake tu, benki fulani inatoa mikopo, Tutajiwezesha. Una riski maisha wewe, kuwa na subira katika. Kuna watu na leo ukigusa jambo la madeni, hadith wala haraj, mimi na milioni 3 mimi, unajua umaskini una nafuu kuliko ufukara. Kinachowatesa watu na kuwapa ulcers chronic, madeni, mizigo ya madeni. Madeni mengine hayana hata haja. Umekosa kukopa huko nje, mpaka msikitini unakuja kukopa. Imamu nikopeshe. Leo tu nilikuwa nikizungumza na mtu ananiambia, na wala si mtu humu, yuko Zanzibar huko, ananipigia simu moja, anasema nimesikia bwana kwenye vyombo vya habari pesa hizi zitabadilishwa. Sasa sisi tuna kibubu chetu tumeweka kwa pamoja, sasa tukasema tukivunje tugawane, so pesa zitabadilishwa. Lakini mimi nilienda kukikopa na sijawaambia wale mabwana. Kwa nini ukope? Una subira. Kukopa ni sunna, lakini si kwa njia hizo. Tamaa imejaa, unakopa mpaka sehemu za riba. Mpaka hapa msikitini kuna watu ukiwaona unarudisha sura yako chini, kwa sababu maisha yako madeni madeni. Huyo shahidi mnayemsikia ataingia peponi bila ya hesabu. Huyo Mtume alikuwa hamsalii mtu mwenye madeni, na atazuiwa mpaka atekeleze deni. Kuna baadhi ya watu ukiwa nao wao hesabu zao wanakupeleka kukopa tu. Usikope Muislamu, inawezekana kuishi bila ya kukopa. Tena unasema hata serikali yenyewe inadaiwa. Muislamu si mtu wa madeni. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema msikope, kwa sababu madeni yanalaza macho. Madeni mengine hayana umuhimu wote. Kuna vitu hapa nitamlaza njaa, hapa itabidi ni survive, hapa itabidi ni safe, lakini si kila kitu tu. Kama umeongea na Mwenyezi Mungu, wewe unaijua ghaibu. Nipe milioni 10 nikifanya biashara nitaleta. Kuna watu wana milioni 100 na hawaoni kuendelea. Ndugu yangu Muislamu, Mwenyezi Mungu akitaka kukupa hakuandikii barua wala hakutumii mjumbe. Baina shamsi wa duhaha utaona mambo yanaenda. La kwako wewe, weka hard, don't give up, fanya kazi kwa bidii tu, Allah ataleta. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ukiwa nao mahesabu yao, umemwona tajiri fulani tukamkope yule, umemwona benki fulani inatoa mikopo ile. Kukopa ni harusi, kulipa matanga. Rafiki kama sijakosea, nambari 3 au nambari 4. Rafiki mwingine wa aibu ni rafiki ambaye ukiwa naye utakuwa mtu wa kupiga mizinga, sawal. Na hili ni haramu katika Uislamu kuomba. Kuna marafiki ukiwa nao utakuwa omba omba, mpaka taasisi kubwa kubwa za dini zinaomba. Mara nyingine watu wanaenda kuomba mpaka kwa washirikina. La tasalanna bani adam hajatahu wasalu alladhi abwabuhu la tuhjab ay la tughlaq. Allahu yaghdhabu an tarakta su'alahu wa bani adam au wa bunayya adam yaghdhab hina yus'al. Usimwombe mwanadamu, hana sifa ya kuombwa. Muombe Mwenyezi Mungu ambaye ukiacha kumuomba anakasirika Mwenyezi Mungu. Mungu peke yake ndio mwenye sifa ya kuombwa, sio sisi. Usiwe sawali mwenye kuombaomba sana. Angalia aya zimekuja nyingi za fatwa ndani ya Qur'an. Yasalunaka anil mahid, wanakuuliza issue ya period, waambie issue ya period kadha kadha kadha. Yasalunaka anil ahilla, wanakuuliza kuhusiana na miezi, kalenda, waambie hivi hivi. Wayasalunaka an dhul karnain, wanakuuliza Iskandaria ilikuwaje, qul, waambie hivi hivi, kiwepesi tu. Lakini ilipokuja ishu na fatwa ya kuomba hakuambiwa Mtume qul. Wa idha salaka ibadi anni, wakikuuliza watu kuhusiana na mimi maombi, qul, waambie. Hakusema hivyo, kajibu mwenyewe Mwenyezi Mungu, fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani. Sasa kuna baadhi ya watu ukiwa nao, nitoe na buku, nitoe na buku mbili, nisaidie, niwezeshe. Sheikh Othman, watu wenyewe sisi ndio mashehe, watakuwa mashehe kazao mimbari, pesa watatoa wapi? Siku hizo nilikutana na mtu mmoja akanikumbatia, na wala si kwamba namsema, ila tuna tabia ya kuomba, lakini Muislamu wa hakika hana tabia hizo. Akanikumbatia, mashallah ya habib, khutba ya leo tumeielewa, barakallah. Akanipa bega la kwanza, kisha bega la pili akaninongoneza, una alfu ya karibu hapo. Kaja kuomba pale pale katika mimbari pale pale, hajanichelewesha. Heshima ya Muislamu ni kukinai na vya watu. Usiombe Muislamu.
Usiwe matonya. Wewe ni baba, una mke nyumbani, kwa nini unaomba? Yeye kapataje? Hujikubali hata kwamba we ni simba mwanaume, unaombaomba vipi? Unamuombaje mwanaume mwenzio? Usipende kuomba Muislamu. Basi kuna watu maisha yao yote ni kuomba. Tena nimeambia kuna baadhi ya watu wengine wanajitia ulemavu wa macho wasione ili waombe. Yuko mmoja kati ya sahaba wa Mtume Muhammad, Muislamu mpya, amezaliwa pale Barnamano Quraish, Darun Nadwa, lile bunge la Mquraish, kazaliwa mle. Alislim, alikuwemo katika wapambanaji katika vita vya Hunain. Tunajua vita vya Hunain tulipata mali nyingi kama Waislamu. Hata unasa fil qisma, Mtume akawaita watu kuwapa mafao yao. Huyu naye sasa, wale waliosilimu mwanzo Mtume anawapa nyingi, zamu yake haijafikia, akamwambia ya Rasulullah, na mimi naomba, naomba, naomba ya Rasulullah, angalia usinikose. Mtume akampa. Alivyompa akamfahamisha ubaya wa kuombaomba, akamwambia usiombe, anayeomba atafufuliwa hana nyama usoni siku ya Kiyama, kinyago, usiombe ila kwa haja. Wa idha saalta fasalillah, kama unataka kuomba muombe Mungu, usiwe ombaomba. Kwa hiyo bwana akaka azma, akamwambia ya Rasul, baada ya kukuomba we leo hii simuombi yoyote baada yako mpaka naingia kaburini. Akapata yakini ya kutokuomba. Basi huyu bwana alizeeka sana, umri ulikuwa mkubwa, wanasema mpaka ule uzee wake ana bakora yake ikidondoka chini anaona haya kumwomba mjukuu wake, anaokota mwenyewe. Usiombe Muislamu. Kundi lingine, rafiki nambari 6 kama sijakosea, ni rafiki ambaye ukiwa naye atakutoa kwenu, utakwenda jela. Ushaambiwa huyu ni mtapeli huyu, kwa nini unashikamana naye? Achana naye mtu huyo, haeleweki. Kwa hiyo kuna baadhi ya marafiki watakuponza, utatoka nyumbani kwenu kuzuri, utakwenda kuishi jela. Rafiki nambari 7. Rafiki nambari 7 ni rafiki ambaye ukiwa naye utakuwa maskini maisha yako yote. Lakini rafiki nambari 8 ni rafiki ambaye ukiwa naye utajuta mpaka unaingia kaburini. Na hapa nisikilizeni kidogo, na ninatamani kuendelea lakini sitoendelea. Rafiki wa mwisho huyu tumfanye nambari 10 ni rafiki ambaye ukiwa naye utajutia maisha yako mpaka unaingia kaburini. Umeona hizi kamera hizi, ili wafanye kazi yao watatumia alhasuba, laptop. Ile laptop kuna sehemu ukibonyeza, hata simu kuna sehemu unakuta saa nyingine simu imestuck, kwa hiyo unaireboot, unairestart. Ukirestart inarenda, alafu inaanza upya, inafanya haraka haraka. Na pia katika maisha kuna baadhi ya mambo unaweza ukawa wrong ukarekebisha ukaenda vizuri, lakini kuna baadhi ya marafiki watakufanisha makosa, utajutia maisha yote, kwa sababu kuna baadhi ya makosa hayadilitiki, hurekebishi, ndio ushapoteza marafiki hao. Wewe ni kijana mzuri, una mke wako mpenzi, mnapendana. Nikupe mfano mzuri tu. Alikuwepo bwana mmoja, mashaallah, anapenda familia yake, anapenda mke wake, anapenda watoto wake. Mwenyezi Mungu ampa neema ya riziki. Lakini baadaye akaandamana na marafiki si wazuri, wanatumia mihadarati, wanatumia madawa ya kulevya, wakamponza. Akaanza sigara kidogo, baadaye bangi kidogo, hashisha, kisha baadaye akaanza kubwia madawa, akaanza kuuza mpaka kubwia. Mwisho wa siku kawa mteja kabisa, hafai. Ikamkosti familia yake, ikamtoka, ikaenda kuishi kwengine, akapoteza mwelekeo, akafukarika, hatamaniki hata kumtizama. Yeye ni wajalalani, anatetemeka kama mashine, anajuta kuzaliwa. Haya hayakumjia tu from nowhere. Kuna marafiki walikuwa si wazuri, wamemwambukiza tabia kama hizi. Tunao mabinti wa kike, dada zetu wanatusikia. Binti ulikuwa mwari, kuna thamani kuliko mwanamke bikra, kuna heshima zaidi ya hiyo, lakini hutulii. Umepata marafiki wabaya wa asherati, usiku mnaenda club night, mnatafuta mabwana, hujui chochote. Mwisho kabisa umempata bwana, Akakuvunja usichana wako, si msichana tena. Bahati mbaya zaidi akakutia mimba. Bahati mbaya zaidi ile mimba kaikataa mzima mzima, umekwenda kwenu kuzaa, amekudestroy, amekulet down. Sasa wewe ambaye umezalishwa, ile sifa kwanza ya mwanamke imeshakupotea, na hata kama utapata bahati ya kuolewa, utaweka historia duniani, utakuwa ni mama wa baba wawili, kwa sababu ukiolewa na mwanaume mwingine, ile namba ya mwanaume wa mwanzo huwezi kuifuta kwa sababu ya service, huduma za mtoto. Na hata kama baba huyu atakayekuja atakwambia mimi nina wivu, kata mawasiliano naye, nitalea mimi, kuna issue zitahitajika, kuna siku itahitajika damu ya baba. Kwa hiyo utakuwa mama wa pekee, mama wa baba wawili. Haya ni majuto utajutia mpaka unaingia kaburini. Huwezi kurudisha usichana, huwezi kurudisha usiwe umezaa tena. Kilichokuponza mashoga zako, marafiki zako, ulikuwa ukiambiwa hawa hawakufai, hutaki kusikiliza. Kwa hiyo ukimuona una rafiki ni mbaya, ujue atakuponza. Na baada ya kukamilisha hotuba yangu niseme hivi, watu wote walioenda wrong, kila alozini, kila alofanya masturbation, kila aloiba, kila alopatwa na nakama na majanga, chanzo ni sababu ya marafiki. Hata vijana wanaokuwa wengi, kweli tunasema masturbation ni sehemu ya ukuaji, ni vigumu kuiepuka kwa sababu ni stage za ukuaji. Si kweli, hakuna anayeamka tu akafanya masturbation mpaka ukae kikao muanze kusimuliana masturbation iko hivi, na kabla hujafanya yale mambo wala huhisi kwamba kuna ladha yoyote, umesikiliza, umekwenda kujaribu. Sasa hivi umekuwa mteja mkubwa wa masturbation, na masturbation ina hasara 70. Miongoni mwa hasara zake utakuwa maskini, so muda wako, feeling zako zote unawaza wanawake tu. Kwa hiyo kila anayefanya masturbation ajiambie hapo alipo hivi sasa msikitini, alianza tu kichwani, alikaa. Wenyewe wana maneno yao wanasema, ukiona wanaume 10 wamekaa pamoja, hafu stori zao kujenga nyumba, kuswali, hawazungumzi zungumzi hata mambo ya wanawake, ujue hicho kikao batili iliondoka. We, kina ubatili gani kikao kizuri hichi? Mkikaa pale mnasimuliana wanawake, wanawake, mimi jana nilifanya hivi kadha kadha, mwisho kabisa unakwenda kufanya machafu. Na nikuambieni sasa, tatizo la nguvu za kiume hivi sasa duniani ni 70%. Wanasema ukiwakuta wanaume 10, wanaume 7 wagonjwa, na 99% ya wababa wengi ambao hawaperform vizuri, hawana uwezo mzuri ndani ya ndoa, wameathiriwa na masturbation. Na wallahi nakwambieni, fanya research, ukipata wanaume 10 ambao hawajafanya masturbation maishani mwao, wawili ndio wamesalimika, wengi washakwisha, washajimaliza, hawana kazi tena. Na ile kama lana, kuacha uwezi. Kuacha uwezi, ndugu yangu Muislamu. Umejaza makopo ndani utafikiri unauza mafuta, ndugu yangu Muislamu. Marafiki, rafiki wa mwisho si mchambui, ni rafiki wa mwisho ambaye ukiwa naye utarudisha namba kabla ya muda wake. Sote tumesajiliwa na Allah. Utaishi miaka 30, miaka 40, miaka 50, utakufa mapema. Rafiki uliokuwa naye, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze njia iliyonyoka, atujalie kuwa wafuasi wa hakika wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyi rahmati wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum bil nasl al-ariq amir al-mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, wa ala az-zahid al-awwab an-natiq bis-sawab amir al-mu'minin sayyidina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab, وعلى جامع القرآن السحية منهم الملائكة الرحمة مهي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياض والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهر الزاهر، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر جيوش المسلمين، ونكس أعداءك أعداء الدين، واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.